If you've ever been a side dude, lift your hand up. Until umewahi kuwa side nigga wa msichana, until umekuwa mpango wa kando wa msichana, hutawahi elewa wanawake. Because wanawake, the best version of them inakuwa kwa relationship. Anakufanyia hii, anakuambia vitu tamu, ili ukue saa zile ati uko na msichana mwenye ako na motherfucker. Saa zile unaambiwa, "Shh, nyamaza, my boyfriend is calling. Shh, nyamaza, nyamaza, anapiga simu. Hi baby, how you doing?" Alafu dakika kidogo kikohozi inafanya nini? Inakuja. Anakuambia, "Nyamaza, nyamaza, shikilia hiyo nini." So sneezing inakuja, eh! So unaimeza, unaimeza, afu anakuambia, "Babe, nimesikia sauti kwa background." Ako like, "Ah, babe, hiyo ilikuwa TV inatoa sauti." Ati, "Hey, na mbona ina sound kama ni kama mtu hapo? Hakuna mtu hapo." "Ai babe, hakuna mtu kwa nyumba, I'm alone." The biggest question. "Ai baby, kwani you don't trust me?" Ai, mimi hata nikienda tu mtu aniulize swali nitakasirika sana. Kwani what? Alafu unajua sasa wewe umekaa kama side dude, kwanza umepause na anauliza motherfucker wake, "Kwani you don't trust me?" So when you're a side dude, utaangalia uongo ya msichana, utaangalia venye mtu mwingine ana invest hiyo nyumba, motherfucker analipa, simu motherfucker amenunua, shopping motherfucker ana sort, but wewe unakuja tu una access accessories for nothing. So umekaa hivi unasikia venye msichana anaambia chali yake, "Kwani you do not trust me?" Every time unapiga simu unaambiwa, "Shh, shh, nyamaza." Lakini sisi unajua position yako unafanya nini? And then these people are in love. In fact, profile picture huyu msichana ni nani? Motherfucker. Until you get to be a side nigga, you will never understand women. You will never see the worst characters of women. Unaona investment ya huyu mtu mpaka una admire wewe mwenyewe vitu huyu mtu anafanyia huyu msichana. Mpaka umekubali kukua side dude. Side dude. Because ukiangalia vitu anafanyia wewe mwenyewe uzifanya. So ikifika time yako ya kukua in a relationship, bana, bana. Nilipiga story nyingine hapo nikisema, nimeikuwa nimemalizana na shughuli, niko kwa bafu ninaoga, afu msichana anaambia chali yake, "I'm home. I'm home." "Kwani you don't believe me? You don't believe me? Then video call me." Kwa then nakudanganya, video call me. Unajua penye huko utaanza kufikiria, penye ako na confidence hivyo, hakuna haja ku video call, anasema, "Ah, ah, ah. Kwani you don't trust me? Ah, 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 ah. So video call me." Ah, hiyo ni TV. Ay, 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 ay. Until you ever be a side nigga, ustudy uangalie a woman in love. Afu unaangalia we ni side nigga, huyu msichana ako in a very serious relationship leading to marriage, alifanya nyombo November, amekupea namba, akakwambia, "It's okay, just come over, I have a boyfriend," amekupea restrictions. "I have a boyfriend," after a month or two, pa. Afu mnaanza kuuliza, mbona watu wa siku hizi hawaoi? It's because most people right now are side niggas. And when they are side nigga, when ni side nigga, bitch wako wa kwanza we ni side nigga. Bitch wako wa pili we ni side nigga. Wasichana, alafu you are not in a relationship. Mnataka kuniambia single people don't have sex out here? People who are single are having more sex than people in a relationship. Who are they fucking? Yo, bitches. Bitches in relationship. Bitches in marriages. Single people who wanaishi bila, hawaishi. But wanakula na nani? Alafu unataka kuambia mtu wa single uanze kumconvince at this age and time na vitu anaona, aoe, akupatie heart and soul, alipe rent, anunue iPhone 17. Kwani you don't trust me?